Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Wananchi katika halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamepatiwa elimu ya uhamiaji na kutakiwa kutoa taarifa za uhamiaji haramu kwenye mamlaka husika ili kujilinda na watu wasio wema wanaoweza kuleta madhara.
Endapo umepata taarifa, umeona kwenye nyumba ya mtu fulani amepangisha watu ambao hatujui shughuli zao, nyie mnawaona usiku tu au mnasikia sauti tu, hamjui wanafanya nini, hamjui wanaondoka saa ngapi, wanarudi saa ngapi. Sisi kama wananchi wa hapa Mkongotema, wajibu wetu ni kutoa taarifa kwenye mamlaka husika.
Niko hapa leo kwa ajili ya kuwaelezea, kuwapa elimu kuhusiana na elimu ya mjue jirani yako. Kila mtu hapa ana jirani yake, lakini unamfahamu vipi jirani yako? Je, unamfahamu huyo jirani yako?
Kwa hiyo kuna watu wanaingia nchi hii, anajua mimi nikiwekwa ndani miezi 6 nitakula ugali gerezani. Sasa naomba kwenye mabadiliko ya katiba haya yanayokuja mlitizame hilo. Nchi za wenzetu mhamiaji haramu anarudishwa au anaambiwa nenda unakoenda. Sasa sisi tumejaza humo, ukienda magereza wamejaa wahamiaji haramu ambao wanakula ugali bure, wanapata matibabu bure.
Wengine wanalima maparachichi, si raia wa Tanzania. Wengine wanalima tangawizi, si raia wa Tanzania. Wengine wanalima mahindi, si raia wa Tanzania. Ni kosa kubwa sana mtu yeyote ambaye si raia wa Tanzania kuja hapa kufanya shughuli za kiuchumi, anakosea. Mtu kama huyo mpeni taarifa afisa uhamiaji.
Na viongozi wa mila wilayani Kiteto mkoa wa Manyara wamelalamikia uvamizi wa nyanda za malisho pamoja na maeneo yaliyohifadhiwa unaofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa waadilifu wanaokata miti na kufanya shughuli za kilimo kiholela, hivyo na kusababisha uharibifu wa mazingira unaosababisha ukame pamoja na uhaba wa malisho.
Mimi nafikiri kwamba ni kweli wanafanya hivyo, sio kwamba wanauza, yaani wao wanaharibu mazingira, wanakujisha haya mashamba. Lakini kama mimi mwenyekiti wa kijiji cha Ilera tayari nimewakamata wote na wakaweka saini, na sasa hivi wanachukuliwa hatua za kisheria, yale maeneo yabaki kama yalivyo. Kitu ya kufanya ni kwenda kuhamasisha wananchi na kusimamia maeneo yote ambayo watu wasio wanakata misitu, miti, yaani kuhamasisha wananchi wote kujua kwamba kama tutafanya hivyo tutaathirika wote, sio mifugo tu ala nini. Yani tukishaharibu tu tayari tunakosa mvua, tunakosa chakula na tutapata shida sisi kama wananchi wa Kiteto, hasa kijiji cha Ilera.
Zanda za malisho imeharibika sana, kwa maana inalimwa bila mpangilio. Ukifuatilia wanasema tumepewa na viongozi, inakuwa sasa ni shida kubwa sana na wafugaji, na kukata sana, wanakata miti sana.
Sehemu ambayo ilifanyiwa utafiti ni wilaya ambayo ninaiongoza, na kwenye maeneo hayo ni maeneo ambayo pia tumekuwa na migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo hayo. Tunaamini kwamba ripoti hii itatusaidia, lakini pia tutakuwa tayari kupokea maelekezo yako sisi kama wasaidizi wako kwenye maeneo hayo. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye wilaya ya Kiteto ni mfano mzuri. Utakumbuka pia uhifadhi wa mazingira umetusaidia. Nadhani tangu tumekuwa na ile hifadhi ya WMA kule mpaka sasa tumepata karibia bilioni 8, imeleta maendeleo katika maeneo yetu. Tunaamini ripoti hii itakuwa ni msaada mkubwa pia kwa wananchi wa wilaya ya Kiteto, lakini pia na wilaya ya Hanang' na mkoa wako wa Manyara. Lakini ni sehemu ya jitihada zitakazotusaidia kuweza kuondoa migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ni kwa kipindi kirefu ikifanyika katika maeneo yetu. Lakini kufanyika kwa tafiti hizi na ushauri pamoja na maelekezo utakayotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yatatusaidia kwa ajili ya kukabiliana na hali hii.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha dakika 45 kinaendelea.